Mada yetu husika ni kurudi kwa Yesu mara ya pili, na tumejifunza kwamba tunapoishi hapa duniani tunajiandaa kwa ajili ya kumpokea. Kwa hiyo chochote utakachocheza nacho vibaya utakuwa umepoteza nafasi kubwa sana ya kuokolewa. Na jana tukaangalia atakavyorudi. Tuliangalia kitabu cha Wakorinto sura ile ya Wakorinto wa kwanza 15:51 53. Paulo anajaribu kutuambia maneno haya: angalieni nawaambia ninyi siri, hatutalala sote, lakini sote tutabadilika kwa dakika moja, kufumba na kufumbua, wakati wa parapanda ya mwisho. Maana parapanda italia na wafu watafufuliwa wasiwe na uharibifu, nasi tutabadilika. Maana sharti huu mwili uharibikao uvae kutokuharibika, nao huu wa kufa uvae kutokufa. Miili yetu ya kufa itabadilishwa na kupewa kutokufa, kisha tutapaa na Bwana kwenda mbinguni, na kila jicho litamwona. Haleluya! Kwa hiyo watakaofanikiwa kupaa kwenda mbinguni ni wale wanaomngojea Bwana, ni Waadventista wanaomngojea Bwana, lakini wakiishika siku ya Sabato. Sasa unaweza ukaishika siku ya Sabato, lakini maisha yako yakawa hayamngojei Bwana, umepoteza. Na unaweza ukawa unamngojea Bwana, lakini unaikanyaga siku ya Sabato. Huo ni muhuri wa Mungu na alama ya Mungu, hutaona. Kwa hiyo vyote viwili vinaenda sambamba. Uishike Sabato, lakini umsubiri Bwana. Na unapomsubiri Bwana, maana yake ni nini? Unatengeneza maisha yako ili yaweze kumlingania atakapokuja ustahili kuokolewa. Katika kitabu cha Ufunuo sura ya kwanza fungu la 7 neno la Bwana linasema, tazama yuaje na mawingu, na kila jicho litamwona, na hao waliomchoma, na kabila zote za dunia. Kwa hiyo hakuna ambaye hatamuona Bwana. Wale walio hai watamuona, lakini wakati anapokuja, ikiwa walikuwa waovu, nuru na mwangaza wake yeye kama moto ulao utawaua na watalala mavumbini. Lakini wale ambao wameishi wakimsubiri na kuyafanya mapenzi yake, wakati anakuja mara ya pili mawinguni, mkimwona tu uwezo wake ubadilishao utakubadilisha huo mwili wako wa kufa na kukupa mwili wa kutokufa. Utamuona. Sasa sijui Bwana kwako kama atakuja kama mwana kondoo ili akuokoe, au atakuja kama simba wa Yuda ili akuhukumu. Kwa sababu anakuja kama Mwokozi, lakini kama mhukumu. Kwa hiyo kama una jambo lolote maishani mwako unalolifanya linalosababisha ukakosa nafasi hii adhimu, unapaswa sasa uanze kutengeneza maisha yako mapema. Katika kile kitabu cha Yohana sura ya 5 fungu la 28 na 29, neno la Bwana linasema, msistaajabie maneno hayo, kwa maana saa yaja ambayo watu wote waliomo makaburini watasikia sauti yake. Sasa kama wewe unaishi katika dunia ya leo, na hapa ndiko jana nilikosema hausikii sauti ya Mungu, na sauti ya Mungu leo tunaisikia kupitia ushawishi wa Roho Mtakatifu katika dhamira zetu. Sauti ya Mungu leo tunaisikia kupitia neno lake unalolisoma kila siku. Sauti ya Mungu leo tunaisikia kupitia watumishi wake aliowaweka kwa zamu, mashemasi, wakuu wa idara, wazee wa kanisa, wachungaji, mpaka level ya conference na conference kuu.
Na naomba nirudie kusema, usiwe sana na kuna kitu Waingereza wanasema knowledge of reasoning. Knowledge of reasoning ni elimu ya kuhoji kila kitu, ila kinachotoka kwa Mungu hakihojiwi, kinachotoka kwa wanadamu kinahojiwa. Naomba unielewe hivyo. Na kwa kuwa siku ulipobatizwa ulikubali kubatizwa chini ya mwavuli wa kanisa la Waadventista wa Sabato, na ukaulizwa unatamani kubatizwa ili uwe muumini wa kanisa la Waadventista wa Sabato duniani, ukasema ndio nakubali, ukaapa kwa kuinua mkono wako. Na ukaulizwa, je, uko tayari kulitegemeza kanisa la Waadventista wa Sabato kwa zaka na sadaka? Ukasema ndio nakubali, ukaapa. Na kwa kufanya hivyo na viapo vile 13 vyote ulivyovisikia vinakuweka chini ya utii kwa kila kitu kitakachoamuliwa na kanisa chini ya uongozi wa Roho Mtakatifu. Kwa hiyo sio ukasema sisi hapa hatujamaliza jengo letu, wao wanatuambia tujenge jengo la conference. Tujenge kwanza la kwetu ndio tuangalie la kwao. Tayari umeshaharibu, kwa sababu uliapa kusikia na kutekeleza kila utakachoambiwa. Katika uongozi wa Mungu kuna kitu kinaitwa theocratic government, serikali ya kitheokrasia. Serikali ya kitheokrasia inapokea mamlaka kutoka kwa Mungu na kuitekeleza moja kwa moja. Na hivyo kuna kitu kinaitwa chain of command. Wakati ambapo hiyo chain of command unapokea agizo kutoka juu na kulitekeleza, hapa chini huwezi ukaleta mambo mengine. Hilo ndio kanisa la Waadventista wa Sabato linavyofanya kazi. Kwa hiyo kama mchungaji Kashanga akishapokea agizo kutoka kule juu, wewe unachopaswa kufanya ni kumsikiliza yeye aliyewekwa hapa kwa dhamana ya kule juu, kwa sababu Mungu alikuwa akipitia manabii, kisha manabii wanaleta neno kwa waumini na serikali. Hivyo leo hii Mungu anaongea kupitia kamati kuu ya conference. Tukianza na kamati ya General Conference, tunakuja na kamati ya conference husika ya NTC, alafu mchungaji anapokea anawasilisha kwenu. Hii kitu inaitwa chain of command. Haipaswi mtu yoyote kuzunguka, haipaswi, ile inapaswa iende hivi. Na kwa namna hiyo ndipo sasa unaweza ukawa na ile sifa ya anayesubiri maelekezo. Sasa wewe ukianza tena kutoa maelekezo umeumia. Sasa katika jambo hili nilikuwa na kazia hapa anaposema katika Yohana 5:28-29, msistaajabie maneno hayo, kwa maana saa yaja ambao watu wote waliomo makaburini wataisikia sauti yake. Wale ambao walikuwa wana kawaida ya kusikia sauti ya Mungu wakiwa hai, hata wakiwa makaburini, kwa uwezo wa Mungu wataisikia sauti yake. Wale ambao walikuwa wanakaidi kusikia sauti yake wakiwa makaburini hawatasikia sauti yake. Ndio maana katika ufufuo wa kwanza watakaofufuliwa ni wale waliokufa katika Bwana, wale waliokuwa wakiishi wakimsubiri Mungu. Naongea na mtu mmoja kweli leo? Hebu nyoosha mkono. Bwana Yesu asifiwe. Hivi vitu ni vikubwa na tumwombe Mungu aweze kutusaidia tuweze kuvifanyia kazi. Haleluya. Na anaendelea kusema, nao watatoka wale waliofanya mema kwa ufufuo wa uzima, Usishindane na mpakwa mafuta wa Bwana. Kama uliapa, mtu mmoja afungue kitabu cha Ezekieli sura ya 17:19. Kwa kweli kama uliapa, hakuna mahali utapona. Ishi tu kwa kusema basi. Usije ukawa kama Eli, yeye ni Mungu afanye unavyo vyema. Mungu amekuambia Eli, rekebisha maisha ya hapo nyumbani kwako, watoto wako wanaharibu huduma ya hekaluni. Eli, rekebisha. We badala ya kwenda kurekebisha, unamtumia Mungu msuli, unasema yeye ameamua Bwana. Sasa kwani alikuwaje? Si alidondoka shingo ikavunjika? Kuna mahali Mungu anasema, je, mfinyanzi aweza kumwambia aliye chungu chaweza kumwambia mfinyanzi kitu? Hebu nisomee hapo. Kama kuna mahali ambapo tunabugi, labda kama hujabatizwa hujaapa, alafu na nyinyi mlioko kwenye ndoa mnaodai talaka, maagano mawili ya Mungu tu. Agano la kwanza ni la ndoa, la wewe kukubali kuolewa na huyo mwanaume, na agano la pili la ubatizo, la wewe kukubali kuolewa na Mungu. Ukishashindwa kumaintain ndoa yako hapa duniani, uelewe hata hii ya Mungu hutaiweza, sababu ndipo penye viapo. Sasa naomba nisomewe Ezekieli na nitasimama kidogo hapa Madam Jennifer niongee kitu cha msingi. Nitawapeleka pia katika kitabu cha Ezekieli, tutaenda kuangalia Ezekieli
Ezekieli 17
29
20
na 9. 19.
19.
Yes.
Anasema hivi. Basi Bwana Mungu asema hivi.
Basi Bwana Mungu asema hivi.
Kama mimi niishivyo.
Hebu ngoja, weka kitu hapo mtumishi wa Mungu. Kama mimi niishivyo. Yaani hili neno Mungu wetu hana mauti. Yeye ni uzima. Hana mwanzo wala hana mwisho. Sasa kishakwambia kama yaishivyo, ujue hiyo haibatiliki kwa sababu Mungu hawezi kufikwa na mauti. Anaishi siku zote. Kwa hiyo sio ya kule kwa Ezekieli tu, iko mpaka hapa kwetu. Anasema kama mimi niishivyo,
Hakika kiapo changu,
hakika anathibitisha kiapo kile cha ubatizo, kiapo kile cha ndoa.
Alichokidharau,
Kiapo changu alichokidharau,
na agano langu,
agano la ubatizo, agano la ndoa alilolivunja,
alilolivunja, nitampatiliza kichwani pake. Fungu la 20.
Hata uishi hapo, utaenda kuangalia hivyo vingine. Nani aliambiwa haya maneno? Ni nabii, aliyeambiwa haya maneno ni nabii Ezekieli. Alikuwa akimuonya mfalme Sedekia ambaye alishiriki kuwatesa manabii wa Mungu. Sedekia ndiye aliyemtupa Yeremia kwenye shimo, kisima kile. Ndiye alikuwa akimpiga Yeremia. Yeremia akitoa unabii wa kuponya Israeli. Wazee, leo hamtupigi kwa ngumi, mnatupiga kwa maneno na usengenyaji. Sisi tulio watumishi wa Mungu ndio mnavyotutandika. Na kuna wengi wameshuka kaburini ambao ni wachungaji, wamekufa kwa sababu ya presha, kwa sababu ya kisukari, kwa sababu ya kusukwasukwa. Yaani badala ya waumini kuwabeba wachungaji wao, wao wanaenda kuwaletea presha na kisukari. Unakuta mchungaji anaongea mwenyewe. Wake zetu wanaelewa mambo tunayoyapitia. Na nayasema haya ili muelewe. Sasa wakati Yeremia alipokuja kumwambia Sedekia kwamba Bwana, jambo hili unalolifanya sio zuri kabisa, Anamkamata Yeremia, anampiga. Yeremia anamwambia, Bwana ameniagiza nikuambie usiende kufanya alliance na Misri, kubali kwenda huko utumwani Babeli, kwa sababu huko utumwani Babeli Mungu anakusudi. Kwa hiyo Nebukadneza akija kukuambia uende Babeli, kubali. Lakini Sedekia hakusikia. Na kwa kuwa Sedekia alikuwa amekula kiapo wakati alipotawazwa kuwa mfalme wa Israeli kwamba atatekeleza kila jambo ambalo Mungu alikuwa amemwambia alifanye na kwamba atamsikiliza nabii. Sedekia akavunja kile kiapo cha Mungu, akaenda kufanya agano na Misri, na hapo ndipo Mungu akamtuma Ezekieli akaenda kumwambia Sedekia, hapo hicho kiapo ulichokivunja. Kuna mahali pengine ukiendelea hapo chini anasema utafia hapo hapo. Yaani nenda kasome hiyo sura yote ya 17 hapo fungu la 19 nenda mbele. Hapo pembeni kidogo anasema pale alikokivunjia kiapo atafia hapo hapo. Sasa matokeo ya kutosikiliza sauti ya Mungu ni hii. Sasa hapo Sedekia ndio akakasirika, akaendelea kufanya maovu wakati ni mfalme amewekwa na Mungu ili aweze kuyafanya ya Mungu. Na sasa shetani amemkaba, hataki tena kuhangaika na Mungu. Viapo amevivunja, kama ulivyovunja leo kiapo cha zaka na sadaka. Wewe uliambiwa kwamba je, uko tayari kulitegemeza kanisa kwa zaka na sadaka? Kwa kuwa ulikuwa una hamu ya kubatizwa, ukasema ndio nakubali, ndio naamini, na ukanyoosha mkono kwa kuapa. Madam Jennifer, kile kitabu ambacho unakifundisha, nenda kasome sehemu iliyoandikwa sheria iliyotolewa kwa Israeli. Shuka anapoelezea amri ya pili, ya tatu, usilitaje bure jina la Bwana Mungu wako. Anasema kwa kuapa kama vile mahakamani, ukaambiwa shika Biblia yako, inua mkono juu, inaitwa oath, kile ndio kiapo. Anasema wewe unaenda kuapa, unatoa ushahidi wa kweli, kumbe mfukoni umeweka shilingi 100,000 ya rushwa. Anasema umelitaja bure jina la Mungu wako kwa sababu umeinua kitabu chake, lakini ajenda yako ya moyoni ni nyingine. Anasema umelitaja jina lake bure na hata kuhesabia kuwa una hatia, lazima uhukumiwe. Na nyingine ni zile common swearing, haki ya Mungu mimi sija tena, unasema shingo ikatwe wakati una kitu. Ezekieli sura ya 21. Sasa kwa kuwa Ezekia amevunja kiapo, ni nini kinachofuatwa? Ni kupatilizwa, kwa sababu Mungu alishasema kama mimi niishivyo, kiapo atakachokivunja na agano alilolivunja pale. Na nadhani tuwe tunasomeana viapo kila robo, sababu saa nyingine tunavisahau, ili ujue kweli niliapa hivi, niliapa hivi. Tunasema viapo vya ubatizo, alafu Mungu sio kigeugeu. Kwa nini tunamgeuka? Sedekia alipomgeuka Mungu, mfalme Sedekia ambaye ni mfalme wa mwisho wa Israeli, ndipo Mungu akaleta mageuzi. Na hapo ndipo ule unabii wa Danieli unakoenda kuanzia kule kwenye ile somo nalolisema nalolifundisha mchana. Sasa hebu soma 21 25. 25 Ezekiel.
21 Ezekieli 25 anasema,
Anasema
na wewe ee mtu mwovu
na wewe e mtu mwovu. Anamwambia nani? Neno la Mungu limemwijia Ezekieli kwa kuwa Sedekia amevunja kiapo. Anamwambia sasa kwa kuwa Sedekia amevunja kiapo, anamwambia ewe mtu mwovu Sedekia,
uliyetiwa jeraha kiasi cha kukuua,
kukuua. Yaani kuna watu katika dunia hii wako kanisani, lakini walishatiwa jeraha la kuwaua. Umetiwa jeraha kiasi cha kukuua.
Unakuja hapa kanisani, unahubiriwa, moyo wako unapokea neno, ukitoka tu ukifika barabarani, shetani analipokonya lile neno, anakuingizia tena wazo lile lile la uasi, unakuwa muasi na muasi, unavunja viapo na kuvunja viapo. Mtu aliyetiwa jeraha kiasi cha kumuua. Ukiona unashindana na mambo ya Mungu, wakati Mungu anasema fanya hivyo, unasema hapana, sisi tunafanya hivi. Na kile kiburi cha uzao wa dini kama Mafarisayo walivyokuwa, hicho kilikuwa ni kibaya. Ndio maana Yesu akasema Injili imeondolewa kwenu na imepelekwa kwa watu wa mataifa, kwa sababu ya jeuri ya kulielewa neno lakini kushindwa kuliishi neno. Hivyo ndivyo Mungu anavyomwambia Sedekia, nimekuletea manabii wamekuonya, umeshindwa, umetiwa jeraha kiasi cha kukuua, huwezi kupona. Lakini Mungu ni mwema, dhambi zenu zijapokuwa nyekundu kama, maadamu tunapumua na tunasikia, tuna uwezo wa kurekebisha sasa. Haleluya. Hata amina mseme. Umetiwa jeraha kiasi cha kukuua. Nani huyo sasa?
Mkuu wa Israeli.
Mkuu wa Israeli alikuwa nani wakati huo? Sedekia, ambaye aliambiwa aende Babeli na Yeremia, akamtesa Yeremia, yeye akaenda kufanya agano na Misri. Kwa hiyo Mungu akasema huyu sina haja ya kukaa naye tena, huyu inabidi nimalizane naye. Endelea.
Ambaye siku yako imekuja katika wakati wa uovu wa mwisho.
Siku yako imekuja katika wakati wa uovu wa mwisho.
Wa mwisho.
Kumbe unaweza ukawa unafanya uovu, unafanya uovu, unafanya uovu na unaendelea kuishi, una kiburi cha uzima, lakini uovu wa mwisho ukifika, hali yako imekuwa mbaya. Kwa nini uovu wa mwisho? Kiti hiki kilianza na Daudi, kikaja kwa Suleimani, kikaenda kwa kina Ahabu, kikaharibiwa, kikaharibiwa. Mungu akasema mwisho wa uovu wa kiti hiki umefika. Sasa hichi kiti nakiondoa kabisa. Endelea kusoma.
Fungu la 26. Bwana Mungu akasema hivi, kiondoe kilemba,
Bwana Mungu asema kiondoe kilemba cha ufalme. Unajua Madam Jennifer, sisi tunaitwa ukoo wa kifalme. Tuna kilemba, tuna taji ya kifalme. Hata watoto wa mfalme kuna wakati wanavaa kifalme. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwa sababu ya uovu, vua hicho kilemba.
ivue taji.
Toa taji ya ufalme, ufai tena Sedekia. Kwa sababu hicho kiti alipokikalia Suleiman, Biblia ina rekodi inasema katika kitabu cha Nyakati, akakalia kiti cha Bwana badala ya Suleimani baba yake. Kwamba kile kiti Mungu alikiweka sio cha wanadamu, bali kilikuwa ni cha kwake. Unapokaa hapo kama mzee wa kanisa, sio cha kwako, ni cha Mungu. Na ninyi mnapomwona mzee wa kanisa amekaa pale, usiangalie ni mzee wa kanisa wa ukoo gani au familia gani, angalia kile kiti alichokikalia ni cha nani. Mchungaji anapokuwa amekaa kwenye kile kiti, sio cha mchungaji, ni cha Bwana, kwa sababu amekaa kwenye kiti cha Bwana badala ya mchungaji aliyeondoka. Muangalie sana hapo, kiangalie kile kiti, usimwangalie aliyeka pale juu, usije ukamkosea mwenye kiti. Haleluya. Inaeleweka? Kama mnasikia nyosha mkono. Bwana Yesu asifiwe. Na akamwambia sasa, kiti hiki kimefika wakati wa mwisho. Hebu endelea.
Haya
Hayatakuwako tena.
hayatakuwako tena kama yalivyo.
Haya hayatakuwa tena kama yalivyo. We mfalme huna tena. We ni baba wa familia, umevaa taji, unatakiwa uilee familia vizuri. Umekaa kwenye kiti cha Bwana ili uilee familia yako vizuri. Je, unailea vizuri?
Kikweze kilicho chini.
Anasema sasa, sikiliza Sedekia, hata ukikikweza kilicho chini nitakipindua.
Kakishushe kilicho
Hata umshushe mtu aliyeko juu ukamweka chini nitakipindua.
27.
Ndio.
Nitakipindua, nitakipindua, nitakipindua hiki.
Mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu. Chukua huko kupindua mara tatu kuna maana kubwa sana kiunabii.
Kwamba Mungu alimchagua Musa aketi kwenye kiti. Mungu alimleta Samueli asimamie kazi ya Bwana. Waisraeli walimfuata Samueli, wakamwambia Samueli neno hili: sikiliza Samueli, wewe umezeeka, watoto wako hawaendi sawasawa na njia yako. Hivyo sasa Samueli, unachopaswa kufanya, tuchagulie mfalme atakayetuongoza kwa mfano wa watu wa mataifa. Wamekataa kuongozwa na Mungu, wanataka waongozwe kama watu wa mataifa. Ndio maana leo hii maua yote kwenye makaburi mnatenda dhambi itakayowaangamiza. Maua yote mnaweka kwenye makaburi mtayatolea mahesabu. Hivyo uliona wapi mtoto wako anapasi kwenda form 5 unampa ua? Mtoto wako anapasi kwenda form 6 unampa ua, anakwenda chuo kikuu unamzawadia maua, umempongeza. Lakini huyo mtu anaendelea na safari yake ya maisha, anakwenda mbele, anaoa, unampa maua, unampongeza, ni sawa. Lakini leo anakufa, unakuja kumpongeza kwa maua kwa kufa, kwa sababu maua, notation ya kwanza ya maua ni kupongeza. Je, unapongeza kifo? Na tunabeba tu utamaduni mbio mbio, tumeupokea tu kutoka huko duniani, tunaanza na sisi kuhangaika nao. Ibada ya sanamu ile. Mimi nimeshaandika wosia kabisa na nimewapa ndugu zangu, nikifa huwa lisikanyai kwenye jeneza langu. Ni nani alienda kuweka maua kwenye kaburi la Haruni? So Mungu alijua kwamba Haruni watu wangemfanya kuwa sanamu, waanze kumwabudu, wajenge mnara kwenye kaburi, waanze kumwabudu. Mungu akamwambia Musa, nenda wewe na Eliezeri mkamzike huko juu. Wakapanda watu watatu, Musa kwa ajili ya kumzika Haruni na kubadilisha nguo za Haruni amvalishe mtoto wake Eliezeri. Waisraeli wakabaki pale chini, hawalijui kaburi la Haruni mpaka leo. Na hapo kuna neno gumu sana kwenye roho ya unabii, nikipata nafasi mchana nitalisema. Lakini ukiendelea mbele, Musa mwenyewe Mungu akasema huyu sasa ndio itakuwa zaidi. Akamwambia panda mlimani uangalie hiyo nchi, nitakuzikia huko huko. Hakuna anayejua kaburi la Musa lilipo. Leo hii ndio kwamba shetani amewasababisha akifa mtu ili mumwenzi, umeshindwa kumwenzi, hospitali ulishindwa kutuma hata panado, unaenda kununua ua limeandikwa baba, bibi, 100,000. Waingereza wanasema shame on you, aibu yako. Hilo ua linauzwa 100,000. Tena mmoja akafa nyumbani, sasa hebu tafuteni jeneza la kiwango, jeneza la kiwango, lakini hamkumpa dawa za kiwango akiwa hospitali. Unafiki. Sasa tumalizane na Hezekia. Anamwambia kwa kuwa mmeshindwa kukisimamia kiti, mimi nimeuondoa ufalme na huo ufalme ninaupeleka kwingine. Akasema yani hata kama mimi nimesema muamue kubeba mfalme mwingine mumuinue juu, mimi nitampindua, mumshushe chini, nitampindua. Na hapo kiti cha ufalme kikahama kutoka kwa Israeli kikaenda Babeli mwaka 605 BC. Kilivyofika Babeli, Babeli alivyoshindwa kwa wakati wa Belshaza, Mungu akakipindua mara ya kwanza kile kiti. Kikaenda, kilivyohamia kwenda kwa Wamedi na Waajemi. Kilivyotoka kwa Wamedi na Waajemi, Mungu akakipindua mara ya ngapi? Kilivyotoka kwa Wayunani kwenda kwa Warumi, Mungu akakipindua mara ya ngapi? Kwa hiyo kimekwenda Babeli. Wakati Babeli anaanguka, anainuka Mwajemi akakipindua mara ya kwanza. Wakati Mwajemi anaanguka, akainuka Myunani akakipindua mara ya pili. Wakati Myunani anaanguka, akaibuka Mrumi akakipindua mara ya tatu. Na Yesu akazaliwa wakati wa Mrumi. Yesu alivyozaliwa, Ndipo neno linasema nitampa yeye ambaye ni haki yake. Hebu malizie hapo.
Nasema nacho hakitakuwa tena,
Hicho kiti hakitakuwa tena.
hata atakapokuja yeye ambaye ni haki yake, nami nitampa.
Ni nani huyo? Ufalme wake utakuwa juu ya mabega yake, naye ataitwa Emmanuel. Atarithi kiti cha Daudi baba yake, kwa sababu kimetoka kwa Daudi kikaenda kwa Sulemani kikaharibiwa, mpaka kwa Sedekia kikafika kwenye uovu wa mwisho. Mungu akasema hiki na kifuta kwa wanadamu. Akaja Yesu akampa kiti cha Daudi baba yake. Na Yesu akaliambia kanisa la Waadventista wa Sabato, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani, mamlaka hiyo nawapa. Lakini leo tunakichezea kama wazee wa kanisa, tunakichezea kama wazazi, tunakichezea kama wachungaji. Tuna la kujibu. Nimeenda kote huku kusema kwa sababu viapo. Wewe unahoji kwa nini mtoe sadaka? Yaani unajua Mungu anajua umevuna tangawizi kiasi gani na anajua unavyomtapeli. Sasa anasema pale ulikovunjia kiapo atakupigia hapo hapo. Kwa nini upigiwe hapo? Haya. Hiyo tangawizi yenyewe ameweka maji huko Shengena, ndio anakupa kiburi hapo. Akiakausha. Jua hili hapo, akileta ukungu. Kwani tusimsimamie Bwana? Tusimame. Karibu mtumishi.
Tuombe. Asante Baba Mungu uishiye juu mbinguni. Ni kweli kabisa sisi hatustahili, tumeenda kinyume na mapenzi yako. Lakini asubuhi ya leo baada ya kupitia somo hili tunakuja mbele ya msalaba wa Kalvari na kuungama dhambi zetu. Utupatie Roho Mtakatifu atuendelee kusikia neno lako na kutembea kama inavyohitajika. Ni kweli kabisa tumepiga mbio pasipo wewe. Tumepiga mbio kwa nguvu zetu wenyewe kwa kutokujua. Lakini sasa kwa sababu tumekujua na kuelewa katika makambi haya, tunaomba kupatia mabadiliko, tukaanza maisha mapya katika maisha yetu. Watumishi wako tunaweka mkononi mwako wanapoendelea kutupatia huduma hii, tunaomba tukiamini kwamba utakuwa pamoja nao, utakuwa pamoja nasi kwa jina la Yesu Kristo, amen.